Rais, Shinyanga hii ndiyo imezaa mkoa wa Simiyu. Shinyanga hii ndiyo sehemu pia iliyozaa manispaa ya Kahama. Lakini Shinyanga ni kama imesahaulika, sio tu kwa ziara, Mheshimiwa Makamu wa Rais, imesahaulika pia kwa vitu baadhi ambavyo leo tumeiona kasi imeendelea kufanyika, na tunashukuru sana katika awamu hii Mheshimiwa wewe Makamu wa Rais na Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, kila ambapo tulikuwa tukiwaambia mmetusahau, mmetukumbuka. La kwanza, Mheshimiwa Makamu wa Rais, katika hospitali hii tayari ni hospitali ya rufaa, tumekwisha kupata fedha zaidi ya shilingi bilioni 4.1 kwa ajili ya vifaa tiba, tunashukuru sana. Lakini pia tumepata fedha bilioni 5.4 ambazo ndio zilikuwa fedha za majenzi yote ambayo unayaona. Ni kati ya majengo 16, lakini hapa yaliyojengwa ni majengo sita peke yake, maanake bado tuna majengo 10. Mheshimiwa Makamu wa Rais, ikikupendeza niende moja kwa moja tu katika shida yetu, niseme neno moja tu na roho yetu itapona leo, na kwa sababu umesimama kama mwanajeshi na imani leo mambo mazuri yanakuja hapa. Tunaomba shilingi bilioni 6 kwa ajili ya hospitali hii ili tuweze kujenga majengo ya matenti na hayo mengine, na natambua mahitaji yataendelea kuwepo, na Mheshimiwa Naibu Waziri mchapakazi naye yuko hapa, na imani hizi fedha leo utazitamka hapa, tupate hiyo shilingi bilioni 6, Mheshimiwa Rais, ili watu wetu tuondoe hiyo adha ya kwenda Muhimbili, kwenda Bugando na changamoto nyingi ambazo wamekuwa wakizipata wananchi wetu. Wengine wanakufa hata bila sababu, Mheshimiwa Rais. Lakini pia Mheshimiwa Makamu wa Rais, kama kwamba haitoshi, wewe mwenyewe umeona Mheshimiwa Rais, tumefanya kwa jitihada yetu. Wakati unakuja hapa kuna barabara ya lami ambayo ni sehemu ya ahadi za Mheshimiwa Rais hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli wakati wa kampeni. Barabara hii inapaswa kupigwa lami ni kama kilomita 5.1. Katika barabara hii inaenda mpaka Mwawaza. Wagonjwa wetu hapo pamoja na vifaa vizuri, Mheshimiwa Rais, kama barabara ina hali ile, watu watajifungulia njiani, watashindwa kupata huduma, Mheshimiwa Rais. Nadhani ni nzuri Mheshimiwa Makamu wa Rais pia uione hiyo barabara, na katika kuiona component ya barabara ambayo inahitaji nadhani takriban kama bilioni 7 tu hivi, na kwa kasi ya Mheshimiwa Rais mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan ambaye natambua sasa yuko kwenye World Economic Forum, natambua bilioni 7 ni hela kidogo kwake na inaweza ikapatikana, lakini sambamba na component ya barabara hiyo ni pamoja na daraja lile la Upongoji pale. Tulijaribu kujitahidi sisi tukajenga milioni 100 pale ili watu waweze kupita, lakini wewe mwenyewe umeona Mheshimiwa Rais ulipofika pale inabidi hata kama ni dereva afumbe jicho moja ili aweze kupita, na daraja ni kadogo sana, tupate daraja kubwa kabisa pale ambalo litatusaidia kuweza kupita. Mheshimiwa Makamu wa Rais, wanasema kushukuru ni kuomba tena. Tunashukuru sana kwa miradi mingi ambayo tumepewa. Tumeomba hapa kupata shule ya mfano ambayo thamani yake ni shilingi bilioni 4. Tayari ujenzi umekwisha kuanza, shule ya mfano inajengwa. Lakini pia mmetupa fedha nyingine, mengi unayajua. Mmetupa fedha kwa ajili ya madaraja yaliyokuwa sugu tangu uhuru hapa, daraja la kwenda kule Uzogole la pale Uzogole kwenda upande wa Bugandege mmetupa shilingi milioni 427. Lakini pia daraja jingine kule Chamagua na lenyewe ni milioni 420. Mkatupa fedha nyingine ya kutengeneza daraja la kutoka Old Shinyanga kwenda kata ya Mwamalili ambapo thamani yake ni shilingi milioni 300. Lakini kana kwamba haitoshi, tumepata fedha pia na sisi tunajibana, Mheshimiwa Makamu wa Rais, hata hapa kwenye halmashauri tumekubaliana hapa tunasimamia fedha na mapato vizuri na tumeanza kuboresha jiji. Nimesema jiji Mheshimiwa, nadhani itakuwa ni ombi jingine pia hivi. Na sisi tunataka tuimarishe hiyo jiji. Tunaanza kuboresha ili tuweze kufika katika hadhi ya jiji. Tumezaa watoto wawili, mmoja amekuwa manispaa, mwingine mkoa. Sisi wazazi ambao tunataka kuwa sasa tufike kwenye hatua ya jiji. Mheshimiwa Makamu wa Rais, tumejenga pia machinjio yenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 7 inafanya kazi. Lakini machinjio pekee, Mheshimiwa Makamu wa Rais, haiwezi kufana kwa sababu tukichinja ng'ombe tunategemea pale 300 400 tuwauze ndani ya nchi, lakini pia kwenye supermarket za nje ya nchi huko Ulaya. Sasa kwa hali ya sasa uwanja wetu wa ndege huko hoi bin taabani. Fedha zimeendelea kutengwa, zimetengwa kwa mwaka wa 2017, tukaomba tena kupitia European Development Bank, nimekumbusha leo na waziri wa ujenzi nilikuwa naye pale Kahama kwenye kazi hiyo, nimemkumbusha. Lakini hili Mheshimiwa Makamu wa Rais, ukilisema wewe sasa hizi fedha kuahidiwa kutaisha, ili tujenge pale nyama yetu tukiichinja kwenye machinjio iende pale njia panda ya Ulaya, Shinyanga, Ibadakuli, na iende ikauzwe Ulaya, sio kupeleka kwa bodaboda nyama ikauzia njiani. Shinyanga oye! Mheshimiwa Makamu wa Rais, kama unavyofahamu Chenye pembe hata ukikificha hakita kitaishia tu kupasua nguo. Mheshimiwa Makamu wa Rais, hapa ni mambo mengi ambayo tayari tumeweza kuyafanya kupitia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini tumekuwa kwa sababu ya hali ilivyo ya Shinyanga na kwa sababu tuliconcentrate katika kuwakuza watoto wetu Simiyu pamoja na Kahama, tukawasahau hapa kwa mzazi. Ni wakati sasa na sisi wa kuweza kuongeza, mbali na fedha ambazo tunashukuru Mheshimiwa Makamu wa Rais tumepata kufanya expansion ya chuo thamani ya shilingi bilioni 11, takriban dola 500 milioni ambazo tumezipata kufanya extension ya chuo pale, lakini tunahitaji chuo kingine kwa sababu mzunguko wa fedha katika mkoa wetu hapa ni mdogo. Mheshimiwa Makamu wa Rais, hili ni ombi ambalo tunaliomba kwa niaba ya wananchi wa Shinyanga, tupate chuo kikuu kingine, ukiacha VETA ambayo tayari tunayo, tuweze kuongeza mjumuiko wa mapato katika eneo letu, tuweze kufanya extension pia. Hata tunacho chuo, Mheshimiwa Makamu wa Rais, ambacho wewe ni mchumi bora duniani, moja kati ya wachumi bora duniani ni wewe Makamu wa Rais wetu. Unafahamu tulikuwa tuna chuo hapa cha Shaikomu kilikuwa kinafundisha masuala ya uchumi, lakini kwa sasa na penyewe kwenye eneo lake ni dogo sana. Tulikuwa tunawaza kwenye masuala ya uchumi kwa sababu wana Shinyanga hapa tuna madini, tuna madini mpaka kwenye meno, Mheshimiwa Makamu wa Rais, lakini halireflect hali yetu ya maisha jinsi ambavyo yako hapa. Nina imani kubwa kwa kulichukua hili litatusaidia katika kuweza kufanya maendeleo katika maeneo hayo. Mheshimiwa Makamu wa Rais, unaweza ukafahamu kwamba mambo ni mengi ambayo tungetamani kuomba, lakini kwa sababu ya muda natambua muda wetu ni mchache, lakini nizidi kuomba tena Mheshimiwa Makamu wa Rais, katika mbali na hospitali yetu hii ya rufaa tunazo pia vituo vya afya ambavyo tumepata. Tunashukuru sana, tufikirie salamu nyingi sana kwa Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye alimpatia shilingi milioni 500 ya ujenzi wa kituo cha afya pale Old Shinyanga. Awamu ya pili ilikuwa Ibadakuli. Nikuombe Mheshimiwa Makamu wa Rais, vipo pia zahanati katika kata zetu ambazo tumezijenga kwa own source. Mapato hapa ni kidogo kama tulivyoendelea kuomba. Tuna maeneo tunapeleka milioni 30, 50 na kadhalika katika kata mbalimbali. Zahanati hizi tukizimaliza, Mheshimiwa Makamu wa Rais, nyingine zina upungufu wa vifaa, nyingine zina upungufu wa kukamilisha tu majengo, Mheshimiwa Makamu wa Rais, ili tuweze kuwahudumia wananchi wetu hao ambao ni nguvu kazi ya taifa na tuweze kupata rasilimali. Mheshimiwa Makamu wa Rais, pia yapo maeneo mengine ambayo tungeona Wanashinyanga na tungependa uweze kutusaidia sana. Katika sekta ya elimu tunashukuru sana, tumeweza kupata fedha zaidi ya bilioni 800 ambazo tumejenga madarasa, lakini zaidi ya awamu ya pili tulijenga madarasa zaidi ya 61. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa maagizo hayo ya sisi fedha tulizoziomba ametupatia, lakini pia maelekezo yako ya kuweza kusimamia miradi hiyo iweze kutoa huduma kwa haraka zaidi. Tuna shida bado Mheshimiwa Makamu wa Rais ya umeme. Shinyanga hii kuna maeneo bado yana sura ya kijiji, lakini tunasema ni manispaa, lakini katika ule mpango wa REA ziliondolewa. Maeneo hayo mpaka sasa yameshindwa kupata umeme. Mheshimiwa Makamu wa Rais, kwa kauli yako, idadi na orodha tayari nimeshaiwasilisha kwenye Wizara ya Nishati, lakini pia meneja wa TANESCO yupo na mimi nitakupa tena Mheshimiwa Makamu wa Rais kuweza kusaidia katika hayo maeneo tuweze kupata umeme. Wananchi hawa kupata umeme, shughuli za uzalishaji zitakuwa na tutasaidia zaidi katika kuweza kukuza uchumi wetu. Mheshimiwa Makamu wa Rais, nimalizie kwa kukuomba sasa, sio kwa maana namaliza matatizo, lakini namalizia tu kwa maana ya muda. Nikuombe Mheshimiwa Makamu wa Rais, Shinyanga yetu hii bado tuna changamoto kubwa ya stendi ya mabasi. Hapa mabasi yanapitiliza tu, na ukienda pale stendi ile, kwa sababu hata hawakuona inafanana na kuwa na heshima ya Shinyanga, ikaitwa stendi ya Manyoni, na unafahamu Manyoni sio hapa mkoa wa Shinyanga. Maanake tunataka stendi yetu ya kisasa ya manispaa ya Shinyanga. Miradi ya tactics ilikuwepo Mheshimiwa Makamu wa Rais, ambayo tumezidi kuomba fedha, lakini tumeendelea kuahidiwa. Natambua katika namna ya kuweka vipaumbele, lakini hili tumeanza sisi kuonyesha mfano kwamba tunaweza. Nimpongeze sana Mheshimiwa mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya na mkurugenzi na waheshimiwa madiwani, lakini pia Chama cha Mapinduzi tumeshikamana wamoja katika kuleta maendeleo ya mkoa wetu wa Shinyanga. Wapigeni makofi mengi sana. Katika eneo hilo la stendi, Mheshimiwa Makamu wa Rais, pia kuna eneo la soko. Tuliomba fedha sana mpaka baadaye tuliingia sisi madarakani tulikuwa tunakusanya shilingi bilioni 1, lakini sasa tunakusanya zaidi ya shilingi bilioni 4 mpaka 5. Tumeshaanza kujenga walau pale jengo letu la thamani ya shilingi bilioni 1.8 la ghorofa la soko, lakini tumeonyesha tu mfano kwamba tuna nia njema. Mheshimiwa Makamu wa Rais, lifti hapewi mtu aliye nyumbani, anapewa aliye barabarani.
Tumeshaonyesha njia njema, nia njema ya kujenga tayari masoko yetu sisi wenyewe, ya kujenga viunga vizuri wenyewe na kuonyesha mandhari nzuri ya mkoa wetu wa Shinyanga. Basi tunaomba Mheshimiwa Rais, Makamu wa Rais, wewe na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan mtatusaidia sana kwa jinsi ambavyo tumeanza kujisukuma, muweze kutuunganishia na kumwagia pochi la mama hapa, ili mambo yetu na sisi yaweze kutunyokea kama watu wengine. Wana Shinyanga unaweza ukaona sura zao zinapendeza na hawana hiana makubwa, wanaombea umri, afya njema na riziki. Asante sana Mheshimiwa Makamu wa Rais, kwa sababu kuna ziara zile ambazo naamini utaahidi hapa, hayo tutayasema mengi. Mungu akubariki sana. Asante Mheshimiwa Makamu wa Rais.